Tuweze kupanua viwanda, wananchi wetu huko pia wapate kazi. Hapo awali tulikuwa Lamu, tumeanzisha bandari mpya. Wengine walikuwa wanasema oh, hii inaenda wapi? Barabara ndio hiyo inakaribia kuisha, bandari ndio hiyo inakaribu kuisha. Wenzetu wa Ethiopia tayari wamesema wanataka kujua watafanya biashara kwa hiyo bandari kwa njia gani. Juzi juzi tulikuwa tunazindua mafuta. Kwa mara ya kwanza taifa la Kenya tumeanza kutuma mafuta nje. Wenzetu upande wa Kisumu hivi karibuni, na walikuwa wanasema ati hiyo yote ni scrap. Mimi jana nilikuwa huko nikaona na macho yangu meli walikuwa wanasema ni scrap, tumeiunda imeenda mpaka Kampala, imechukua mabogi, imearudisha upande wetu ya Kenya. Na kazi hiyo haijatendwa na mzungu, imetendwa na Mwafrika mwenzako. Hiyo ni kazi kwa watu wetu. Hapa wakati tulikuwa tunajenga railway kulikuwa shida ya maji. Wakati tulikuwa tunatoboa hii mlima, Mwenyezi Mungu akatupatia maji. Sasa sehemu hiyo yote ya inaitwa nini? Kimuka, area hiyo yote pahali ambapo walikuwa hawana maji, sasa wako na maji, tunaenda kuzindua leo. Jamani, sisi Wakikuyu tunauliza murenda atia? Si hiyo ndiyo kazi au ni namna gani wenzangu? Na kazi hiyo tumeiweza kwa sababu ya amani, tumeiweza kwa sababu ya umoja, tumeiweza kwa sababu Wakenya wamekaa pamoja kwa amani. Na ndipo uliona pale awali, hata kama mwenzangu alisema sijui uchaguzi ulikuwa hii na mwingine wa koti akasema turudie, mimi nikainua mkono nikasema basi turudie. Na hata wakati tulirudia nikasema hata sasa mimi bado niko tayari kuweka mkono. Jameni, njoo tufanye kazi pamoja kwa sababu ya amani ya taifa letu la Kenya. Kwa sababu bila amani and stability na umoja hakuna lolote litawezekana. Na wenzangu, tumeona taabu ile siasa imetuletea katika taifa letu la Kenya. Kila baada ya miaka 5 wanasiasa wanakuja, wanatufuruga, wanatupigisha. Na bado sio damu yao inamwagika, sio damu ya bibi zao inamwagika, sio damu ya watoto yao inamwagika, ni damu ya mwananchi ambaye anajaribu kujitafuta namna ya kuishi katika nchi yake. Na nilikuwa napongeza viongozi wa Kajiado hapo awali, kwa sababu kutoka tuanze mfumo wa vyama vingi tumesikia vurugu katika kila kaunti taifa letu la Kenya. Lakini nyinyi wenzangu wa Ngong mwajua kusema ero, wimwega, chamge, bereinya, munakubali watu wote. Hongera kwenu jameni kwa kuishi kwa amani. Ya? Hiyo ndio taifa sisi tunatafuta. Hiyo ndio taifa ambayo inaweza kuwa na utajiri ambao utafaidi kila mtu. Na hiyo ndio barabara ambayo sisi tunataka kutembea. Juzi tulianzisha hii barabara ya kutoka Ngong imeenda mpaka Kiserian, imeenda mpaka Isinya, imeenda sasa inaelekea upande ya Mashuru, kuunganisha kaunti hizi zote za Maa upande huu. Hiyo ni kupanua taifa letu, na tutakuja, imebaki 20%, tutakuja kuifungua na kuizindua kirasmi, wananchi waweze kuipita na kufanya biashara zao. Tutaendelea kusambaza stima, na ndipo mimi naambia watu wa kusema waseme, sisi ambao tuko tayari kutenda tutende. Na mimi nawauliza Wakenya, njooni tushirikiane pamoja nanyi tutende.
Wakusema wacha hawa, demokrasia ni demokrasia jameni, hatuwezi kufunga midomo ya watu, yeah. Lakini inasemekana inapitia hapa ikitokea pale, wewe unaamuka kutoa jasho kuhakikisha ya kwamba taifa lako na maisha yako umesonga mbele. Si ni hivyo wenzangu? Si ni hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki niwachokeshe mimi na maneno mengi ama na story mingi, isipokuwa nimalizie kusema hivi karibuni tutarudi, na msiambiwe ni siasa tutakuwa tukifanya. Tutarudi hapa na BBI, na tutarudi hapa kwa sababu ya kulete Wakenya pamoja. Msiambiwe ya kwamba tunajua kuna tabu mbalimbali ambazo tuko nazo, ambazo zinasababisha Wakenya kila baada ya miaka 5 wapigane. Mimi kama kuna legacy, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niwaachie Wakenya, ni ya kwamba hatutakuwa na uchaguzi mwingine ambao Wakenya watamwaga damu yao, ambao mali yao itaharibiwa na ambao Wakenya watagawanyika kwa misingi ya kikabila. Na mimi nitawaomba jameni, let us do that for unity. Tusiwe hapa tunazungushwa sijui nani anataka kazi, nani sijui hataki kazi. Wakutaka kazi, kazi inapatiwa na wananchi. Au ni nani anapatiana kazi? Si nyinyi mnapatiana kazi? Kawira umaga kwao. Tusiambiwe hapa hii na hii na hii. Haja ni maisha na amani ya wananchi wetu na umoja wetu. And we want to do it together. Kwa sababu vile nimesema hapo Ongata Rongai, vile nilisema Nairobi, hii Kenya haibebwi na mtu mmoja, haibebwi na kabila moja, haibebwi na dini moja, yabebwa na kila mmoja wetu ambaye ni mwananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na lazima tuheshimiane, na lazima tusikilizane, na lazima tujiulize, shida ya ndugu yangu ni shida yangu, shida ya dada yangu ni shida yangu. Si ni hivyo wenzangu? Na ndipo nasema pia wasee, haswa lazima tuheshimu hata wakina mama. Tunaelewana? Lazima tujue ya kwamba wakina mama ni moja wetu, they are just like us. Ni Mungu aliwaumba tofauti na sisi akatuumba tofauti. Na kutuumba tofauti, alisema kama wewe una haja, omba, tongoza polepole, eh? Lakini sio kulazimisha jameni. Au ni namna gani? Si ni kweli? Si hivyo ndivyo kuheshimiana? Yes, alituumba tofauti ndio mambo ingine iweze kuwa. Yes? Lakini mtu haipati kwa nguvu. Unaheshimu, unaongea, unanunua Fanta leo, kesho ni mandazi. Eh? Mwishowe majaliwa ya Mwenyezi Mungu umebahatika, au ni namna gani? Lakini tuheshimiane, kwa sababu tukikosa kuheshimiana, hapo ndipo mwanzo wa vita. Na hii vita ndio tuwasema, vita kati ya kikabila, vita ya kidini, vita ya wanaume na wakina mama. Hatutaki. Tuheshimiane sisi wote na tujenge taifa letu pamoja. Ni furaha yangu leo kuzindua kirasmi station hii ya Ngong. Tutakuja tena na tena na tena. Na kutoka kesho kutakuwa gari za moshi mbili ambazo zinatoka hapa Ngong kuelekea Nairobi na kutoka Nairobi kuja hapa. So yule ambaye ataona hana haja ya kwenda na gari, karibu kwa gari ya moshi ndio hii tumekuletea. Sawa sawa wenzangu, Mungu awabariki na awalinde. Asanteni.